Haraka, lakini nikitupa macho kwenye jukwaa kuu kule namuona kakaangu meya wa jiji wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abdallah Kumbilamoto, lakini pia hapa kuna mwakilishi wa balozi wa Rwanda, lakini pia kuna mwakilishi wa balozi wa India, nao wako hapa. Kwa hiyo na hili si ni Afrika tu, bali ni mataifa yote yako hapa. Pia tumeweza kuona vijana kutoka nchini kule Ivory Coast, Kenya, Uganda, Somalia, Malawi wako hapa pia. Lakini haya ni mashindano ni makubwa sana ambayo yana muda mrefu sana. Hapo awali nilikwambia kwamba nikipata nafasi ya kukutana na Sheikh Nurdin Kishki nitamuuliza kwa nini Sheikh Nurdin Kishki mashindano haya umekuwa ukiyafanya Ramadhani tu, japo nafahamu kwamba Ramadhani ndio mwezi wa kusoma sana Qur'ani, wa kujipekesha sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tusiyafanye muda mwingine pia? Tunaweza, ikiwa Ramadhani watu wako na saumu wamefunga, watu kama hivi, lakini je, miezi mingine itakuwaje? Nikipata nafasi ya kukutana na Sheikh Nurdin Kishki nitamuuliza hivyo. Lakini kitu ambacho pia nimekiona hapa, nimeona ni vijana wadogo sana ambao wanaokuja kusoma mashindano haya ya Qur'an, na unaweza kuona hapo watu ni wengi, mvua inanyesha, lakini wamesema kwamba iwe mvua iwe jua bado wako hapa, na nitapata nafasi ya kwenda jukwaa kuu kule kuzungumza na viongozi mbalimbali, lakini pia wananchi. Yani niseme tu, nyinyi ambao mko nyumbani, nyinyi ambao mko hapa, ila malaika wenu wako hapa, kwa sababu watu ni wengi sana. Na kama unavyoona hapo kuna jukwaa kuu kule la kwenda kusoma mashindano ya Qur'an. Kijana huyo nimeambiwa kutoka hapa nchini Tanzania akiwa yuko pale kwa ajili ya kusoma Qur'an. Utaona utofauti mwingi sana tofauti na miaka mingine, vile ambavyo program zilivyo pale, lakini pia majaji kutoka nchi mbalimbali, nimeona Marekani na kadhalika. Basi wacha tumuone kijana huyu Abdurrahim. Abdurrahim huyu, Abdurrahim Abubakar, yeye anatoka kutoka hapa nchini Tanzania.
بظلم وأهلها غافلون.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
حسبك. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا.
لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم ببعض فتنة أتصبرون. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وكان ربك بصيرا.
حسبك. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر من بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
حسبك. صدق الله.
صدق الله العظيم.
Takbir! Tak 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 takbir! Takbir! Mtafurahi sana, mtafurahi sana kwa sababu ninyi ni watu wa Allah, watu wa Allah. Mvua, jua
Basi shangwe na kadhalika, wakifurahi kwa ajili ya sauti nzuri ambayo kijana huyu ametoka kutusomea tahfidh Qur'ani hii, na Watanzania wakiwa wanashangilia wakiona kabisa kuwa huyu mbona kama ndio anaenda kuwa mshindi na anaondoka na yale maokoto ambayo yalitangazwa kwamba mshindi ataondoka na fedha taslim za Kitanzania. Na unaweza kuona tu utofauti ambao nilikwambia mwanzo, vijana ni wadogo sana hadi raha kabisa. Swahiba wetu mtazamaji wa ST Bongo, kwa hakika sasa hivi ni takriban saa 2:30, lakini watu bado wanaendelea kuingia mahali hapa juu ya kuwa mvua inanyesha, na hii unaweza kuona kwamba Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni tiba, lakini Qur'ani pia ukiwa nayo karibu, mambo yako mengi pia Mwenyezi Mungu huwa anakufanyia wepesi kuweza kufanikiwa. Na naona tayari pale bendera imeshawekwa, nikijaribu kuangalia naona huyu ni atakuwa ni Msenegali sasa anaifuata hapo. Huyu ni kijana anaitwa Said. Anatambulishwa hapo naibu katibu mkuu wa utamaduni na michezo Mheshimiwa Saidi Yakub. Lakini nasikia hapo watu mashuhuri mbalimbali wako hapa. Tumezoea kuona tu watu mashuhuri wengi wakwenda katika sehemu mbalimbali, lakini hata hapa pia watu mashuhuri ni wengi sana. Niliona pia baadhi ya wasanii mbalimbali wakiwa wako hapa, na nimekuahidi kwamba nikipata nafasi nitapanda juu jukwaa kubwa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania mbalimbali, lakini pia na viongozi ambao wako pale. Na hapo unaweza kuona kwamba huyu anayefuatia sasa hivi ni mshiriki wa 8, anakuja hapo kwa ajili ya Kongo. Huyu anatoka, itakuwa huyu anatoka Kongo Brazzaville. Kwa mujibu wa bendera ni Togo. Na unaweza kuona kwamba Qur'ani tulizoea kuona kwamba ni zile nchi za Kiarabu ukanda wa pwani, lakini sasa kwamba hiki ni moja kati ya kitabu vitukufu. Qur'ani ipo dunia nzima, na ndio maana watu wengi wako hapa kwa ajili ya kushuhudia, na kama unavyoona hapo kijana huyo kutoka Togo ameshafika hapo, amekaa kwa ajili ya kujiandaa na kusoma Qur'an. Amepanchi swali pale, anapanchi swali, amechukua hilo swali. Sasa unaweza kuona mwaka huu ni mitambo tu, wenyewe unaweza kusema electronic, hapo electronic.
Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.